Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Tuelekee katika Afrika ya Mashariki. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania, Tundu Antipas Lissu anawakosoa viongozi wa Afrika. Kiongozi huyo wa chama cha upinzani nchini Tanzania Bwana Lissu anawakosoa wanasiasa na viongozi wa Afrika hasa katika suala la kujilimbikizia madaraka. Akizungumza hayo katika kikao cha kujadili masuala ya demokrasia Afrika katika kitivo cha sheria katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, Tundu Antipas Lissu ameorodhesha njia mbalimbali ambazo viongozi hudai kulinda katiba ili hali huendeleza udhibiti wa kisiasa kwa ajili ya kulinda na kufanikisha maslahi yao binafsi. Kulingana na Tundu Lissu, mada yake ililenga kufafanua jinsi ya mikakati na mifumo ya uongozi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoigwa na kuendelezwa na viongozi mbalimbali wa Afrika kung'ang'ania madaraka na pia kudhibiti mifumo yote ya kisiasa, kijamii pamoja na kiuchumi. Ameelezea kuwa hali hii ambayo imeitumbukiza Afrika katika udikteta huanzia pale viongozi wanapotangulia kwa kuhamasisha hisia na dhana za uzalendo na kuungwa mkono kwa dhati. Mara tu baada ya kupata madaraka, wao hujenga muundo wa utawala unaokiuka katiba, na ametoa mfano wa serikali ya sasa ya Uganda ambayo imehusisha pakubwa jeshi katika siasa za nchi hiyo na kuifanya mojawapo ya taasisi nyeti katika kukuza miundo ya utawala wa kimabavu. Anasema Bwana Lissu, kuhusika kwa majeshi katika siasa za taifa ni hatari sana, na Mwalimu Nyerere ndiye aliwafunza viongozi wenzake kuhusisha majeshi na itakuwa ni vigumu kuondosha hali hiyo. Mwenyekiti huyo wa Chadema amewataka raia wa Uganda kujua kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuzwa na kulelewa binafsi na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mifumo yote anayotumia kwa sasa kukandamiza upinzani alijifunza kutoka kwa Nyerere. Miongoni mwa hadhira ambayo idadi kubwa imekuwa wasomi na wanafunzi wa sheria walishiriki na wametoa angalizo kuwa chanzo cha kila utawala kuwakandamiza raia wake ni pale wanaponyimwa uhuru wa kujieleza. Lakini mmoja kati ya wasomi Dr. Daniel Ruhweza ametoa angalizo kuwa japo hayati Nyerere huenda hakuhusisha raia katika kufikia maamuzi fulani, lakini baadaye waliona manufaa yake. Alisema wakati mwingine kiongozi anafahamu kile tunachokisema kukubaliana nacho ilhali kitakuwa na manufaa kwetu. Tundu Lissu ambaye hivi majuzi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amehimiza kuwa kama walivyoiga njia za urais wa kibepari kutoka kwa hayati Nyerere, pia waige mfano wake wa kuamua kuachia madaraka kwa hiari yao na kuanzisha mfumo wa kuwepo kwa awamu mbili za urais. Angalau wajifunze yale mazuri pia, hasa ya kuachia madaraka na kuheshimu utawala wa awamu mbili kwa kuchaguliwa. Suala lingine ambalo limejadiliwa na washirika baada ya wasilisho la mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ni kwamba wanasiasa na wanasheria wana jukumu kubwa kushirikiana katika kuboresha njia za kujenga demokrasia na haki za binadamu kwa kuzingatia kulinda katiba za mataifa yao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kauli ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Tundu Antipas Lissu, ambaye ameeleza na kuweka wazi juu ya viongozi ambao wanang'ang'ania madaraka, huku akisema viongozi hao wanapaswa kuiga yale mazuri aliyoyafanya rais wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere. Naitwa Adam Hussein, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.